Huyu dem bwana anamwambia mshikaji wake akatafute dem mwingine,
Tell her you want to see her tonight, okay? And then tell her that you're not going to take no for an answer.
lakini baadaye anaishia kuwa kwenye majonzi na kujutia matokeo ya maamuzi yake. Kabla hatujaendelea, kumbuka tu kuwa hii ni Movie Flix na hakikisha umesubscribe, like na umetuachia komenti yako kwa picha kali kama hii. Sasa hii movie inaanza na jamaa anaitwa Tomide ambaye ni jamaa maarufu sana kwenye masuala ya mtandaoni. Leo yupo bar anapata mbili tatu huku akiwa anasubiri kama atashinda shindano la content creation. Kwa bahati mbaya hakushinda, na kibaya zaidi ni alikuwa amepanga kupropose kwa mpenzi wake endapo angeshinda. Sasa akiwa kwenye mawazo, ghafla kuna pisi moja inaitwa Recho ikampamia hapo na kuangusha pete yake. Jamaa ikabidi amwakie dem kwamba inakuwaje unanipamia hapa na huombi hata msamaha. Dem naye sio mchovu, akamwambia aya basi, nimepiga magoti, umefurahi. Muda huo watu walikuwa wakirekodi kila kitu na ikawa ni gumzo mtandaoni, wote wakijua huyo ndio demu wake. Sasa story ikawa kubwa sana na jamaa akawa analaumu kwa demu wake, anasema sasa watu watanionaje sasa hivi? Sasa kesho yake jamaa akaamka na kuendelea na maisha yake kama hamna chochote kilichotokea. Upande wa pili, demu wake akamshauri atembee na hii kiki, afanye kama ana date na huyo mdada, amchukue ampeleke shopping, na hii itakuwa ni dili sana, atapata matangazo mengi na followers wengi. Mwanetu akawa amekubali, lakini ugumu ukawa anampatia wapi huyu mdada. Upande mwingine tunamuona yule dada akiwa na rafiki yake. Rafiki yake anamshauri amtafute Tomide wasuluhishe haya mambo, lakini bidada hana hata akaunti yoyote social media, hivyo ikabidi afungue akaunti TikTok na kumtafuta Mwamba kumwambia atangaze kuwa wao sio wapenzi. Jamaa ikabidi amfate ili waongee vizuri. Akamwambia kuhusu mpango wa kuendelea kuigiza kama ni wapenzi, lakini bidada ni mbishi kama wanawake wa Kiha, yeye amesimamia tu msimamo wake wa jamaa aposti video kukataa mahusiano yao. Jamaa hadi akawa anamuonesha namna gani watapata mpunga mrefu endapo tu akiigiza kuwa kama wapenzi, lakini binti bado anakuwa kichwa ngumu. Ikabidi aombe ushauri kwa mmoja wa wateja wake, na hapo ndipo alipoona hii ni fursa nzuri na kubadili mawazo. Ikabidi ampigie amtafute Mwamba na kumwambia asilimia 40 kwa 60. Sasa maisha yakaanza, mambo ya mashopping, kwenda photoshoot, mapicha picha kibao mtandaoni. Watu nao walivutiwa sana na maisha yao na wakawa maarufu sana na wakaanza kupata mikataba ya kutangaza biashara kwenye makampuni makubwa. Mipunga ilianza kuingia kama mvua, na leo wakawa wametoka out kidogo kuongea story mbili tatu. Recho akafunguka kuhusu maisha yake na baba yake ambaye yupo hospitalini anaumwa. Tomide naye akanikuta anazama na kuelezea kuhusu maisha yake ya utoto, jinsi baba yake alivyokuwa anamlea vibaya na jinsi ambavyo hampendi. Baadaye wakawa njiani wanarudi, wote wanaonekana wakiwa na furaha sana, na hapo hisia zao polepole zinaanza kubadilika, ila hawataki kuambiana. Maongezi na Recho yalimfanya jamaa mtafute mzee wake na kuongea naye warudishe uhusiano wao. Upande mwingine, Imani ambaye ndiyo mpenzi wake akaanza kuhisi kama uhusiano wao unaanza kupoa polepole, ila jamaa akawa anamuhakikishia kuwa ni kazi tu, hamna kingine. Huku napo mambo yanazidi kuwa moto. Tomide na Recho wanazidi kuwaka, kila siku mapicha pamoja, mambo ya kutengeneza content pamoja, na hisia kati yao zinazidi kuwa nzito, lakini bado hawataki kukubaliana na ukweli. Huku napo Imani ana mashaka, lakini akiwa na marafiki zake bado anajiamini kuwa Tomide bado anampenda, lakini marafiki zake wanamshangaa kwa nini haoni uhalisia uliopo. Upande wa pili, madili yamekubali na maisha ya Recho yakawa yanapanda siku hadi siku, huku upande wa pili ni majonzi na mashaka kwa Imani. Leo ameona ile pete ambayo Mwamba alipanga kupropose na akamuuliza kwa nini hajafanya hivyo, lakini jamaa hakuishuia sababu. Jamaa ikabidi amshirikishe na rafiki yake kuwa anasita kupropose kwa Imani kwa sababu anapata furaha sana na amani akiwa na Recho kuliko Imani. Penzi la Recho na Mwamba likazidi kukua na wote wakiwa wanaficha hisia zao. Leo sasa Recho akamshinda, ikabidi aandae pati na kumwalika Tomide, na akawa anamuonesha ishara zote kiasi gani anampenda. Bidada akawa anayazungusha, yani Mwamba ashindwe yeye mwenyewe tu. Sasa baadaye wakaenda kukaa na Recho akamshinda, ikabidi amuulize jamaa, hivi ni kipi hasa unataka kutoka kwangu? Jamaa akalikwepa swali na kuanza kujibu vitu ambavyo hata hajaulizwa ili tu apindishe hiyo mada. Recho kwa hasira akainuka na kuanza kuondoka, na jamaa sasa ikabidi amfuate. Recho ikabidi afunguke wazi kuwa ameshachoka, mipaka ya biashara imeshavunjwa na sasa ana hisia za kimapenzi, lakini ni bora tu waache kila kitu kama jamaa hana hisia naye. Akiwa anataka kuondoka tu, jamaa akamkamata na kumpa kisi zito, na hawakuishia hapo tu, mambo yakawa moto moto mpaka chumbani. Sasa kesho yake Tomide akashtuka, akarudi nyumbani.
Akamkuta Imani akiwa anamsubiri. Imani alikuwa amewaka sana, akaanza kumwambia asitishe mahusiano na Recho na afocus kwenye ndoa yao, na hii michongo ya pesa itapatikana tu hata bila Recho. Mwamba akakubali kinyonge na akataka afunguke kumwambia Imani ukweli wote, lakini kabla hajasema chochote, mlango unagongwa na ni Recho amekuja. Ameleta saa ya jamaa aliisahau. Akasema alijaribu kumpigia lakini simu ilizima, hivyo akatafuta mahali anaishi kwa kuangalia kwenye mikataba yao ya kazi. Ghafla Imani naye anatokea na kujitambulisha kuwa yeye ndiye mpenzi wake na Tomide. Recho akaishiwa pozi na akaamua kuondoka tu. Imani naye akawa ameshajiongeza ni kipi kilikuwa kinaendelea, na akagundua mpenzi wake alikuwa anamcheat. Hivyo aliumia sana na akamfukuza aondoke na jamaa. Ikabidi aende kukaa kwa mshikaji wake. Imani akiwa na majonzi na maumivu makali akapeleka stori yote kwa mwamba mmoja wa TikTok, na jamaa akaisambaza na kumfanya Tomide aingie kwenye wimbi zito la mawazo. Ikabidi Tomide atoke kwenda kumtafuta Recho, lakini pale alipokuwa anaishi ameshahama, yupo mtu mwingine. Jamaa ikabidi aingie live Instagram na kuelezea yote na kuomba msamaha kwa kila kitu alichofanya na kwa kumuuliza Imani na kukiri upendo wake kwa Recho. Rafiki yake Recho kuona hivyo yakamshinda, ikabidi amtumie address ya anapoishi. Jamaa akaenda mahali anapoishi Recho na kufanya drama sana hadi Recho ikabidi atoke nje. Tomide ikabidi atoe yake ya moyoni, akafunguka namna anavyompenda Recho na kumwomba Recho ampatie nafasi ya pili. Recho naye waka kuwa bado anampenda, ikabidi amkubalie na wakaanza penzi lao upya. Na hapa ndiyo inakuwa mwisho wa stori yetu. Usisahau kusubscribe, like na kutuachia komenti yako.